Ibrahimu Ame, beki anayekipiga ndani ya Coastal Union, naye basi ameweza kuunganishwa kwenye jalada la Bakari Mwamnyeto ambaye inaelezwa anadaiwa ama anawindwa na Simba Sport Club. Ligi ikiwa imesimama kwa sasa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, tayari kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck ameanza kufanya tathmini na kuwataja wachezaji ambao anawakubali, ambapo jina la kwanza kutajwa ni la kiungo Lucas Kikoti ambaye anakipiga ndani ya Namungo FC, huku wengine wakiwa kabatini. Miongoni mwa nyota ambao wapo kabatini kwenye ripoti inaelezwa kuwa ni pamoja na Ame ambaye yupo chini ya nahodha wake Mwamnyeto ambaye wamekuwa na muunganiko mzuri ndani ya Coastal Union. Coastal Union imekubali kuchapwa mabao 19 baada ya kucheza mechi 28 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa nafasi ya 5 na pointi 46. Sio Mwamnyeto pekee bali hata yule mwenzake Ame ni miongoni mwa wanaotazamwa ili kunaswa ndani ya Simba Sport Club wakati wa usajili ukifika, ilieleza taarifa hiyo. Senzo Mazingisa, mtendaji mkuu wa Simba, amesema kuwa kwa sasa sio muda wa kuzungumzia masuala ya usajili, wakati ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Tulipata kukuletea story kuhusiana na Mwamnyeto, lakini ndo kama hivyo basi, kumbe kuna mwingine ambaye ni Ame, wote kutoka ndani ya Coastal Union wameonekana wakiwa kwa pamoja, basi wataweza kufanya vizuri na kila kitu tunadhani kinawezekana. Lakini mimi acha nikuletee hawa jamaa 18 ambao basi wanafanya vizuri kinoma, ila wamejenga ushikaji na benchi. Wa kwanza kabisa ni Ramadhani Kabwili ambaye yeye anakipiga Yanga. Yeye ni mchezaji mzuri, lakini basi yeye ni rafiki sana na ni mshikaji wa benchi. Wa pili ni Haruna Shamte ambaye yupo Simba. Huyu pia ni beki mmoja mzuri sana, lakini ndo kama hivyo benchi limekuwa changamoto sana kwake na ni kama rafiki yake na ni kitu ambacho amekwisha kukizoea. Lakini mwingine ni Gadal Michael ambaye maisha yake yapo ndani ya Simba Sport Club pamoja na Taifa Stars. Huyu naye ni mule mule, tangia ametua Simba mechi alizocheza zinahesabika, tofauti na pale ambapo alikuwa yupo ndani ya klabu ya Yanga. Lakini wanne ni Yusuf Mlipili na yeye yupo Simba. Huyu ndiyo kabisa, yani da haieleweki, na ni mtu ambaye ni mchezaji mzuri kwa Yusuf Mlipili. Kila mwana Simba japokuwa apate nafasi, lakini bado wanamlilia aweze kupata nafasi na asiweze kuchomoka ndani ya Simba Sport Club. Lakini mwingine wa tano ni Abdalla Sebo ndani ya Azam FC, na yeye changamoto ni hiyo hiyo ya kuweza kusugua benchi. Wa sita ni Abdulaziz Makame anayekipiga Yanga, lakini mwingine ni Kasim Hamisi ambaye na yeye yupo Azam FC. Lakini jembe lingine ambalo ni noma lakini linasugua sana benchi basi ni Saidi Ndemla, maisha yake ambayo ni ndani ya Simba. Wa tisa ni Tarik Sefu ambaye amesajiliwa dirisha dogo la usajili ndani ya Yanga, ameonekana kufanya vizuri kwenye baadhi ya michezo ambayo alifanikiwa kucheza, lakini sasa hivi amekuwa ni rafiki na kipenzi wa bench. Wa 10 kama ambavyo tunaisoma jezi nambari 10 mgongoni wanapokuwa uwanjani Simba Sport Club ni Ibrahim Wajibu Migomba anayekipiga ndani ya Simba, na yeye benchi imekuwa changamoto. Wakati alipokuwa Yanga alikuwa ni tegemeo, Ibrahim Wajibu akikosekana mawazo yanakuwepo. Huyu alikuwa ni nahodha wa Yanga, lakini ndio hivyo tena amesajiliwa Simba, lakini imekuwa changamoto kwake kuweza kumwaminisha mwalimu. Mwingine ni Mrisho Khalfan Ngassa ambaye yupo Yanga, anapataga baadhi ya nafasi lakini benchi limekuwa rafiki kwake zaidi. Mwingine ambaye ni zaidi ni mzuri lakini benchi ni rafiki yake ni kutokea Mtibwa Sugar, yeye anaitwa Saidi Nduda. Lakini pia Mohamed Ibrahim Mo ambaye anakipiga Namungo, yeye kwake imekuwa sio bahati tangia yupo ndani ya Simba mpaka ameondoka. Alikuwa hajamwaminisha mwalimu Patrick Aussems lakini ameweza kuondoka kunako dirisha kubwa la usajili la msimu wa 2019 2020, ametimkia Namungo, lakini ndio hivyo, benchi imeendelea kuwa rafiki, hatujajua chanzo ni nini ama imeanzia wapi. Lakini mwingine ni Andrew Vincent Dante, yeye huyu yupo Yanga. Kulikuwa kuna figisu za kugoma kwake, kukosa mshahara na mambo mengine, lakini ameendelea kupewa baadhi ya nafasi ndogo, lakini bado sio kama ambavyo wengi wangeamini, yule jamaa ni first 11 kabisa. Lakini mwingine ni Rogers Gabriel ambaye na yeye yupo Namungo. Alkadhalika Pius Buswita ambaye anakipiga Polisi Tanzania, Peter Manyika anayekipiga Polisi Tanzania, pamoja na Bernard David Kakolanya anayekipiga Simba Sports Club. Tulipata kuona amepata nafasi mara baada ya Manula kuzingua, mwalimu kuamua kumweka benchi tangia mechi ya Yanga na Simba, lakini ndio hivyo, amerudi mwenye namba yake. Namzungumzia Aishi Salum Manula ambaye ameendelea kumweka Beno Kakolanya benchi. Mimi nikwambie, hii hapa ni Dream Online TV na tunaendelea kukuhabarisha zaidi kwa zaidi na habari kali kutokea Jangwani. Unaambiwa sishindi basi. Kuna jambo limetokea na Feitoto wameweza kumvuta ndani ya Yanga, kiungo mkali sana kutokea pale nchini Kenya. Idai Sveni, kiungo anayekipiga ndani ya klabu ya Kariobangi Sharks ya Kenya, amesema kuwa anavutiwa na uwezo wa kiungo Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Feisal Fei Toto ambao wanakipiga Yanga, jambo ambalo litampendeza kuungana nao. Sveni anapata nafasi ya kucheza na wachezaji hao wenye uwezo wa siku ya wananchi uwanja wa Taifa. Aliweza kupata nafasi ambapo ulikamilika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Kwa sasa inaelezwa kuwa mabosi wa Yanga wanaiwinda saini ya kiungo huyo ambaye anakaribia kumaliza mkataba wake ndani ya Kariobangi Sharks. Sveni anasema nipo tayari kutua ndani ya klabu ya Yanga kwani ni timu kubwa ambayo kila mmoja atapenda kucheza bila mashaka yoyote. Ninawatambua baadhi ya viungo wanaokipiga Yanga akiwa pamoja na Fei Toto na Tshishimbi. Hawa wapo vizuri, nitafurahia iwapo nitapata nafasi ya kucheza nao. Bado wanaendelea kuvutiwa na baadhi ya wachezaji kutoka ndani ya Tanzania, kama basi habari niliyokuletea ya Michael kutokea pale KCB, yeye ameweza kuvutiwa na Shomari Kapombe wa Simba Sport Club. Lakini nisilemee sana Simba na Yanga, acha nielekee Azam FC. Hatimaye ukarabati wa uwanja wa Azam FC ama Azam Complex umekamilika kwa 100%. Uwanja huo ulikuwa unafanyiwa ukarabati ambapo nyasi zote zilifumuliwa na kuanza kuwekwa upya kabisa, na inaelezwa kuwa zaidi ya bilioni 3 zimewekwa chini. Wakati wa maboresho, Azam FC walikuwa wanatumia uwanja wa Uhuru na Taifa kwenye mechi zao za nyumbani. Sasa wanarejea ama watarejea Chamazi iwapo Ligi Kuu Tanzania Bara itarejea hivi karibuni kutokana na kusitishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, basi uwanja wao utakuwa wa Chamazi. Ni miongoni mwa viwanja bora Afrika vilivyowekwa nyasi za kisasa kabisa za bandia, ukiachana na Azam Complex ni pamoja na ule uwanja wa TP Mazembe wa Stade TP Mazembe ya Kongo. Kwa hivyo basi tunaweza kusema kwamba Azam Complex imefuata nyayo za TP Mazembe baada ya kufanya mambo mazuri kama ambavyo imeonekana. Of course unaambiwa kwamba hii hapa ni Dream Online TV ambapo sisi tunaona ni bora kuendelea kukuletea na kuhabarisha Habari tofauti tofauti kutoka ndani lakini pia nje ya Tanzania. Papy Kabamba Tshishimbi, kiungo anayekipiga ndani ya klabu ya Yanga, amesema kuwa anaendelea kufanya mazoezi ili kulinda kipaji chake pamoja na kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona. Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa imesimama kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, ambapo wachezaji wapo nyumbani wakiendelea kufanya mazoezi binafsi ama special program. Tshishimbi ambaye ni nahodha amesema anaendelea kujiimarisha kipindi hiki cha korona, lengo lake kuu ikiwa ni kuona kwamba wakirejea kwenye maisha ya kawaida wanakuwa kwenye kiwango ama anakuwa kwenye kiwango chake ama zaidi katika kuitumikia Yanga. Yanga ikiwa imecheza mechi 27, Tshishimbi amecheza mechi 23 na ametoa pasi moja ya bao kwenye mechi dhidi ya Biashara United. Huyo basi ni kiungo lakini pia nahodha wa Yanga ambaye ametajwa sana ama amehusishwa sana kutua ndani ya Msimbazi. Lakini Tegete awaomba Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya janga hili zito la COVID-19, corona ama inayosababishwa na corona virus. Kwenye habari kamili ni kwamba Jerson Tegete, nyota wa zamani wa Yanga anayekipiga ndani ya klabu ya Alliance, amesema kuwa ni muhimu kwa kila mmoja kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona ili awe salama. Alliance yenye maskani yake mkoani Mwanza ipo nafasi ya 18 kwenye msimamo, imecheza mechi 29 kibindoni, imekusanya pointi 29. Tegete amesema ikiwa hauna shughuli ya lazima ya kufanya, ikiwa ni kusafiri, ni busara kubaki nyumbani na kuchukua tahadhari ili uwe salama. Janga hili ni kubwa na letu sote, hivyo itapendeza kila mmoja akiwa anapambana kwa juhudi kushinda hili, kwa mambo sio shwari, kwani mambo sio shwari, nami nachukua pia tahadhari. Wacha na mimi niungane na Tegete nikukumbushe tu basi kuweza kupunguza safari zisizo za lazima, kutumia maji tiririka pamoja na sabuni, lakini pia kuvaa maski wakati una ulazima wa kutoka. Hii hapa ni Dream Online TV, nimekuletea mchanganyiko wa habari hizo hapo. Nikusitu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.